Mmoja ameona tumegawana pointi na KMC. This is football, ndio mpira ulivyo.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani, mkitangulizwa lakini mkirudisha goli mbili za uongozi, lakini jioni kabisa unasawazisha?
Ulikuwa mchezo mgumu, na siku zote niwahi kusema tunapocheza na KMC mechi inakuwa ngumu sana. Lakini otherwise yote kwa yote ndio mpira. Vijana wamepambana jasho na damu kuhakikisha kwamba tunapata point tatu, lakini lazima tukubali mpira wa matokeo. Kufungwa, kushinda na kusuluhu. Otherwise yote kwa yote ameshatokea, tumesuluhu na KMC.
Mchezo wa msimu ulioisha raundi ya kwanza ilikuwa hivi hivi, ni kama KMC wanawamudu au ni approach tu imebadilika ya mchezo?
Football tu. Mpira ndivyo ulivyo. Nimesema siku zote mkikutana watu wa Dar es Salaam hatupo, mpira unabadilika. Kuna mechi ya NBC na kuna mechi ya Dar es Salaam. KMC ni watu wa Dar es Salaam, ni watu ambao wanapenda ushindani, wamekuja wameshindana, wamepata suluhu. Huu ndio mpira.
Kitu gani hasa pengine Simba leo imemiss, kwa sababu mlitengeneza nafasi nyingi lakini matumizi ya nafasi yakawa hafifu?
Mimi nafikiri hatukuwa na bahati. Kila mmoja alifanya kazi yake vizuri kwa 100%. Kila mmoja aliwajibika kutokana na jinsi ambavyo alivyowajibika. Kila mmoja ameona, unajua? Lakini siku zote nasema mpira ni mchezo ambao wenye matokeo katili, si ndio? Dakika za mwisho wamepata goli, wamesawazisha bila.
KISUGU, uliona pengo la Clatous Chota Chama katika mchezo wa leo dhidi ya KMC?
No, hapana. Alikuwa pengo la Chama wala alikuwa pengo la mchezaji wote. Mimi naamini wachezaji waliokuwepo wametuwakilisha vizuri, wamepambana vizuri, lakini KMC walikuwa na bahati, wamepata goli la mwisho. Football
Dirisha la usajili lipo wazi. Kwa maoni yako kama shabiki, wapi unaona panahitaji marekebisho?
ni jambo la kitaaluma nafikiri. Tusubiri muda ufike, mwalimu ataamua nani atoke, nani aingie.
Kwenye kushauri pengine wewe unatazama football.
Mimi mara nyingi napenda kuwashauri mashabiki wenzangu kuja uwanjani, kuja kuisupport timu, lakini siwezi kumshauri mwalimu nani atoke, nani aingie. Kwa hiyo kikubwa mimi kazi yangu ni kuwashauri mashabiki wenzangu, ni kuwapa moyo, kuwapa maneno ya faraja, kuja uwanjani kuwapa support. Lakini kumshauri mwalimu nani asajili, mimi nafikiri neno la kitaaluma sana. Tumwachie mwalimu afanye kazi yake, muda usajili utafika, nafikiri kila mmoja atakuja kushuhudia.
Ila mnahitaji usajili wa kwenda kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri zaidi.
Nimesema swala la usajili bado linabaki mikononi mwa mwalimu, si ndio? Waandishi, mbona mna haraka na usajili wa Simba? Tuvumilie, dirisha la lishafunguliwa.
Usajili dirisha zilipo.
KISUGU, kabla ya Benchika kuja kulikuwa na taarifa tulikuwa tunaona Simba inavyocheza, Zaire inavyocheza kwamba inachechemea. Lakini hivi sasa tumeona sare dhidi ya KMC, tumeona mabadiliko ya mwalimu yamesaidia ama bado umeona kuna changamoto nyingine ambayo ipo kwa upande wa Simba?
Ujaji wa mwalimu kuna mabadiliko makubwa kwenye Simba. Spirit ya Simba, upambanaji, kila mmoja akaiona, si ndio? Kila mchezaji amejitoa kwa 100% kwa hiyo anapata point 3. Na ndio maana nikasema hapo awali kuna muda mwingine mpira una matokeo nini? Ya katili, si ndio? Tunapokuja uwanjani tunategemea tupate ushindi, lakini mwisho wa siku tumepata draw. Tumepata point moja, tunashukuru Mungu.
Viporo ni kama vinaanza kuharibu hivi na mtani baadaye na game. Pengine hii inawapa pressure kwamba akifanya vizuri gap la alama linazidi.
Mimi naamini tungemzungumzia habari za Simba zingekuwa nzuri zaidi kuliko ni kuzungumzia habari za mtu mwingine, si ndio? Dakika 90, dakika 90 zimekwisha, Simba tumepata suluhu.
Mtani wako? Si mtani wako?
Mbio za ubingwa wanasema mnazidi kukaa mbali na wapinzani wenu, gap inazidi kuwa kubwa kwa upande na wapinzani wenu Young Africans.
Shusha gap la alama.
Naamini siku zote ligi ni marathon. Ligi ni mbio ambazo kukimbizana. Na ndio kwanza leo kwa hesabu sisi nafikiri tunacheza mechi ya 9, si ndio? Kwa hiyo bado tuna safari ndefu kwenye ligi. Tunakwenda kwenye usajili kama mlivyosema, mwalimu atajua nani atoke nani aingie. Tunakwenda kwenye mapinduzi, tumesimama sasa hivi kwenye ligi, tutajipanga vizuri, tutarejea NBC. Nichukue nafasi